Darajani.
Jamaa mmoja anafahamika kwa jina la Samuel Mboka kwenye Twitter.
Mhm.
Yeye anasema kama ukiamua kunipenda we nipende tu. Picha na posti zangu zisikuchanganye. Mi sio wakishua wala nini. Sina hela, sina kazi, sina kazi ya kueleweka na elimu yangu wenyewe ndo kama hivyo. Huku social media hakuna mtu anayetaka kuonekana mnyonge my dear. Kwa hiyo kama unampenda mpende tu.
Ndio.
Mbona kama unajitetea hivi? Kuna jambo, kuna
Yani sio ujumbe wangu Bwana Samuel.
Ah, mi nimeelewa.
Huku kwenye social media, yani mitandao ya kijamii, hakuna mtu anayetaka kuonekana mnyonge.
Salma akasema kaelewa. Salma umeelewa nini?
Nimeelewa. Hata we jana si nilikwambia wewe naweza kuizbeni, nikasema hivi ni nyinyi.
Sasa
Bana, kama unanipenda we nipende, lakini jana silikuwa Jumatatu, Blue Monday.
Yaani watu wakipiga picha wakiziweka huko mitandaoni mnaweza kusema huyu ni yeye.
Ni yeye.
Jerry Silaa
Jerusalem huyu vitabu.
huyu mwenye alikuja na vitabu vingi afu mwisho wa siku akatoa Biblia peke yake.
Mhm.
Mbunge wa Ukonga. Yeye anakuambia upendo uliotafutwa ni mzuri, lakini upendo usiotafutwa ni bora zaidi.
Upendo?
Uliotafutwa ni mzuri, lakini upendo usiotafutwa ni mzuri zaidi.
Wewe unataka upendo gani sasa? Sababu
Lakini akaendelea pia akasema hakuna urithi uliotajiri sana kama uaminifu.
Kwa tukae wapi sasa hapa?
Yote mawili kaa nayo yatakusaidia siku moja. Yaani hautakiwi kutafuta upendo.
Mimi nimehifadhi hiyo. Upendo utakuwa
Upendo utakiwa uje wenyewe tu bila kutafutwa.
Ukutafute.
Upendo ndo kutafute. Kama ilivyo umaarufu yani. Yaani usiutafute umaarufu, ache umaarufu wenyewe kutafute.
kiutafuta una balaa lake.
Kuna ile balaa lake lile. AntonioNugaz kule Twitter ni mgeni kule Twitter, ujue Antonio.
Ah,
Ana mwezi tu yule tangu aingie Twitter Antonio, mgeni kule, hakuwepo.
hakuwepo.
Mgeni eh?
AntonioNugaz, afisa habari mstaafu wa klabu ya mhamasishaji. Afisa mhamasishaji mstaafu wa klabu ya Yanga.
Mbona unamtafutia jina zuri hapo, mstaafu?
Mstaafu bwana, si muda wake umeisha.
Si alikuwa na uhitaji wa kuendelea kuwepo. Timu ndio ilikataa. Unajua usichanganye mambo. Kustaafu kuna ile kustaafu kwa kutaka na
Jambo ni kwamba umestaafu, haijalishi umestaafu katika mazingira gani.
Okay.
Umetaka hujataka, au tuseme lidandas,
Mbona Paul Makonda tunamuita mstaafu bwana?
Kwa hata nani sasa tunamuita mstaafu bwana.
Dandas.
hilo lidandas linaitwa
Bwana wewe.
kwamba wewe hujataka, lakini kutokana na mazingira ya kiofisi
Na mazingira yenyewe.
Kama unataka kuniambia mheshimiwa Medard Kalemani pia naye ni mstaafu.
Mstaafu yule, mstaafu.
Okay. Sawa.
Mstaafu. Antonio anakwambia mpumbavu anajiona kuwa mwenye busara, lakini mtu mwenye busara anajitambua kuwa ni mjinga.
Kuna mtu alikuwa anatafutwa hapo.
Anakwambia mpumbavu anajiona kuwa mwenye busara. Yaani yule ambaye anajikuta yani ana busara za kutosha, huyo ndo mpumbavu. Lakini mtu mwenye busara yeye anajiona mbona mimi namna gani, anajiona mjinga. Yaani ile ni sawa tu na ile kauli kwamba anayejua ajisifii, anayejua anasifiwa.
Kwa hiyo hapo, kwa hiyo ndo mgeni huyo ana hizo mbwembwe.
Mgeni wa Twitter huko. Twitter huko ana mwezi mmoja Twitter, hakuwepo Twitter.
Ndo kafika na mbombo hizo tu.
Sawa, na mmemkaribisha vizuri.
Mapokezi makubwa Twitter.
Ndio,
Wananchi wamempokea kule Twitter bwana.
Lakini sio mgeni sana, mwezi mmoja sio mgeni sana. Lakini hapo hapo kwa AntonioNugaz kulikuwa na majibizano yanaendelea kwenye Twitter na baadhi ya wale wafuasi wake kwenye mtandao wake wa Twitter. Kuna mmoja akamjibu akamwandikia kwamba sio vizuri kuwa na maadui, lakini kama utaona ni vizuri kuwa na maadui, basi tengeneza adui wako mwenyewe, usirithi adui wa mtu. Hii kauli pia alishakuzungumza mstaafu mwingine Jakaya Mrisho Kikwete.
Oh.
Yaani amenukuu yale maneno ambayo alishakuyazungumza Jakaya Kikwete.
Kwamba mimi
Anakwambia sio vizuri kuwa na maadui, lakini kama utaona ni vizuri kuwa na maadui, basi tengeneza maadui wako wenyewe, usirithi adui wa mtu mwingine.
ndio. Yaani anamaanisha kwamba Camillus, kuna watu mfano adui wa mwenzake, kwa sababu yeye mwenzake ana mfano labda mimi na Mendes. Mendes kuna mtu ana uadui naye, labda kwa sababu Mendes nipo karibu naye na mimi naingia kwenye mkumbo na mimi nakuwa na adui na huyo mtu ambaye bashapa tunakuwa adui yetu.
Kuna siku Mendes na yule mtu bwana wataelewana. Je, na mimi nitaelewana naye? Lakini kama una adui, bora uwe na adui ambaye ni wako binafsi.
Ni wa kwako, yani umemtafuta mwenyewe.
Yaani wewe ni nyie wenyewe adui wenu po. So unaingia kwenye uadui ambao haukuhusu. Kutokana pengine na uswaiba.
Sio unaingia ingia tu kwa mbombombombwe kidogo.
Sasa Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Yanga, ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba jana wakati tunakaribia kuaga mwili wa mzee wetu Zakaria Hanspop, bila kumjua, walinzi waliokuwa wakinilinda walimzuia kunisogelea mdhamini wa Yanga Ghalib Saidi Mohamed. Yaani wale walinzi wa Manara wakamzuia Ghalib kumsogelea Manara.
Bosi wa Manara.
Bosi wa Manara bwana.
Manara sanga kosea angewatambulisha bana bosi wangu huyu wakawa.
Sasa nakwambia lilikuwa tukio la kufadhaisha kidogo, ukizingatia kuwa huyu ndio bosi wangu, lakini Ghalibu wala hakujisikia vibaya, na kwa kuwa alivaa barakoa akajua walikuwa hawajamtambua. Tuliporudi ofisini nikawa mbogo kidogo kwa mabaunsa wale, lakini tajiri akanisii nisijisikie vibaya, na baada ya kuwatambulisha kwake akawapa pongezi kwa kufanya kazi yao vizuri, na baadaye akawapa mzigo kidogo kama asante.
Wow.
Na walikuwa sahihi walinzi kwa sababu wako pale kwa ajili ya kumlinda Manara. Na kumbuka kuna ofisi fulani ilikuwa, kuna siku alikuja bosi sasa. Umeona eh? Sasa bosi, wajua mabosi hao. Huwa sometime mtu kuna muda anaweza asije hata miezi 6, miezi mingapi, aje ofisini, anakuja mara moja. Kwa hiyo mlinzi pale akamwambia, tafadhali wewe ni nani? Mimi ni nani sikujui. Unaenda wapi? Una appointment gani? Yaani akamzuia getini. Jamani mimi na hata meneja humu ananijua. Mimi sikujui. Yaani huwezi tukaingia. Huwezi kuingia hivyo. Andika hapa jina lako.
Taratibu zifuatwe.
Useme mimi ni mpaka niwasiliane huko ndo utaingia. Kumbe bwana ndo boss. Na yeye alifanya hivyo kama alivyofanya nani, akasema da, mlinzi wenu yuko vizuri kabisa.
Uliofanya mabaunsa Manara.
Yaani anasema mimi bosi, mimi sikujui. Mimi niko ofisini hapa, mimi sijui mabosi. Mimi nimekuja hapa kuna utaratibu huu huu. Alivyojua sasa huyu ndo bosi, yule mlinzi sasa ndo akaanza kutetemeka. Wewe huyu ndo bosi wa hapa bwana, hey, ndo huyo. Lakini alikuwa ametimiza wajibu wake.
Yaani kuna ile kauli nasema wewe ni bosi wa bosi wangu, sio bosi wangu. Yaani wewe ni bosi wa bosi wangu lakini hauna mamlaka na mimi.
Ukitaka kuamini hilo, kuna siku moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa ziarani bwana. Sikumbuki ni mkoa gani, lakini wakati amesimama alipita afisa mmoja wa usalama barabarani na ana vitu hapa kwenye bega lake, bega
Vyeo vyeo vile.
vyeo viko hapa vimening'inia bwana. Lakini wakati anapita pale wale walinzi wa rais walimwangalia, kwanza kuna mmoja alimpush hivi, akasogea pembeni.
Vipi bwana?
Wewe vipi bwana?
Tujuane kwanza.
Na sio hotel unaona kabisa. Yaani kwa mfano unauliza wewe nani, akatuona na ID ya UFM shingoni. Yaani sawa tu umeshikilia nani mbuzi afu unakuwa unauliza nani bwana.
Bwana ina neno yake vipi?
Bwana mzigo bwana. Na lazima tuweke mambo sawa. Sisi tunaelewana lakini.
Tupo pamoja mzee.
Bwana nyaku nyaku mitandaoni namna hiyo.
Darajani.